Warsha hiyo iliyoandaliwa na Taasisi ya Wanafunzi wa Mahusiano kwa Umma na Matangazo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDPRASA na kuhudhuriwa na Dr. Mona Mwakalinga, amidi mkuu wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, na kuwezeshwa na Bi Sabra Saleh, mtaalamu wa mawasiliano na mkurugenzi mtendaji wa Toolkit. Akizungumza mara baada ya warsha hiyo, mwezeshaji mada Bi Sabra Saleh amesema warsha hiyo imelenga kuongeza ujuzi kwa wanafunzi na kupata picha ya namna taaluma ilivyo nje na kile kinachofundishwa darasani.
Lengo la hii workshop ni kuwaelimisha na kuwapa mafunzo ya vitu ambao wanahitaji kufanya wakishamaliza na wakisha graduate. Kwa hiyo wawe tayari, wafanye internship, wafanye volunteering, wachukue wajifundishe vitu ambao vitawasaidia kuajiriwa wakishamaliza shule. So tumekaa na wanafunzi masaa 3 leo kuwaelimisha na kuwapa mafunzo ya tofauti ya kuwatayarisha kuwa employable, yani waweze kupata kazi kwa urahisi na kujua kufanya nini wakishaanza kazi zao za public relations.
Vile vile ametoa ushauri kwa wanafunzi wanaosoma taaluma ya mawasiliano na mahusiano kwa umma juu ya nini wafanye mara baada ya kuhitimu masomo yao.
Ushauri wangu kwa wanafunzi wote wanaosoma kwenye field ya public relations, communications, marketing ni wachukue chance yoyote watakayopata kuvolunteer, kupata internship na wasiweke hela mbele. Wakipata opportunity hata ya kujitolea, wapate experience wanaohitaji, itawasaidia sana baada ya graduation.
Kwa upande wao, wanafunzi wameeleza namna elimu walioipata kwenye warsha hiyo itakavyowasaidia katika taaluma yao kama maafisa mahusiano kwa umma.
Siku ya leo tumeingia katika semina ambayo tumejifunza how to start a career in public relation. Hii workshop ni ikuwe na umuhimu zaidi hasa kwa wanafunzi wa mwaka wa tatu ambapo tunaenda kufikia katika kazi zetu ambazo kwa mara ya kwanza. Ni muhimu sana kwa wanafunzi wa School of Journalism ambao wamehudhuria. Nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi jinsi ya kujua tunaanzia wapi na kitu gani tunatakiwa tufanye. Asante.
George Edmund, Mlimani TV.